Huko Kigoma, mwisho wa reli, ambapo maandalizi ya mechi ya fainali ya Azam Sports Federation yakiwa yamepamba moto. Na wakati maandalizi haya yakipamba moto, huku nyuma mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Hassan Dalali amesema Simba wako vizuri na wazee wa Simba wako tayari kwenda Kigoma kuhakikisha kwamba mnyama anashinda, huku akimzodoa Mzee Mpili ambaye ameshika kasi kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya kujinadi kwamba Simba hawatofua dafu mbele ya Young Africans, kombe likiwa mezani. Sasa Mzee Hassan Dalali amezungumza hayo hivi leo na katika kipindi cha Azam TV. Hebu tuende usikilize kile alichokizungumza Mzee Dalali kuelekea katika mechi hiyo.
Amekuwa kama anaimba singeli hivi. Kwa mfano juzi nimemsikiliza anaongea Wasafi FM. Msikiliza vizuri tu. Anasema kwamba Simba haijawahi kuchukua kikombe mbele ya Yanga. Sasa hiyo naona mimi mzee kama sijui hana kumbukumbu vizuri, sijui hana, sijui hata sielewi maana kazuka sijui juzi. Kwanza 92 katika kombe la Eastern Central Zanzibar, Afrika Mashariki na Kati, finali ni Simba na Yanga. Tumewafunga Yanga tukachukua kikombe. Tukaja nacho Dar es Salaam, Mama Hawa Ngulume alikuwa mkuu wa wilaya wakati huo akatupokea pale. 2005, anamtajia mambo madogo madogo tu, Mwanza, Tusker Cup, Simba na Yanga finali. Hassan Mgosi kapiga bao mbili. Tukachukua kikombe tukaenda Dar es Salaam. Mimi nilipokuwa mwenyekiti Morogoro, ligi ndogo ya ubingwa wa bara. Naona bwana finali Simba na Yanga. Nikampiga Yanga pale. Wakati ule Matunda amekuja na wazee wenzake pale, na Matunda alikuwa makamu mwenyekiti. Mwisho wa mpira watu wakaanza kuimba Matunda bila dalali hayauziki, Matunda bila dalali hayauziki. Na maana yule Matunda mimi dalali. Nikawatoa Yanga pale tukachukua kombe chetu tukaja Dar es Salaam. Lakini hata 2010 mimi nikiwa mwenyekiti tena, uwanja wa Taifa hapa katika ligi ya bara, Simba na Yanga kombe liko uwanjani pale, golikipa wao mzungu yule. Tumewafunga hapa 4-3. Goli la 4 alifunga Chesa. Sasa mzee huyu Mpilipili sijui alikuwa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo baba ananitia mashaka kwamba, lakini ametoa hamasa fulani, yani ametoa hamasa fulani kwa Yanga kama Yanga kule, unaona bwana, kweli ametoa hamasa, amesaidia, nimesaidia kwa upande wake, lakini mimi nataka kumwambia kwamba sisi wazee sasa tupo, tukutane Kigoma. Mimi nitakwenda Kigoma na yeye aje Kigoma kwenye FA kule. Bana, sisi kwanza malengo yetu tulikuwa tuko ubingwa. Sio vizuri eh? Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa kwa mara 4 na tumefanya vizuri mno. Hilo halina ubishi. Na sisi ni mabingwa. Pamoja kwamba sasa tusubiri pointi ngapi? Hakuna. Sisi tushakuwa mabingwa sababu sisi tuna magoli 52, Yanga magoli 29. Hata ikiwaje hawezi kumfunga mtu goli 15 au goli 14, hicho kitu haiwezekani. Simba ameshakuwa bingwa. Kwa hiyo malengo yetu sisi ilikuwa kwanza kuchukua ubingwa. Tumeshachukua ubingwa, sasa tunaanza kupambana katika ile tunachotaka yeye. Kwanza hilo ni jambo jema na niwapongeze TFF kwa sababu Simba ni ya nchi nzima. Kila mahali Simba. Na hata ukiona hata wakienda mahali pote Simba wengi, Yanga wengi. Hizi timu ni za nchi nzima. Na kwa sisi wa Tanzania kama sisi ni jambo zuri sana, si vibaya. Hata wakati mwingine wakapeka sehemu nyingine, sehemu nyingine. Hata na mwaka jana nadhani tulikuwa Sumbawanga, si ndio? Na napongeza TFF kwa hilo.
Mzee Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza kuelekea katika mechi hiyo ambayo itachezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma tarehe 25 ya mwezi huu. Na kwanza nawapongeza pia TFF kwa utamaduni wao wa kupeleka hizi mechi katika viwanja mbalimbali, lakini hajasita kumtolea uvivu Mzee Mpili na kumwambia kwamba wakati Simba inamwadabisha Young Africans katika kipindi hicho ambacho yeye ametaja, Mzee Mpili yeye alikuwa wapi? Ameweza kumwambia hivyo na akamwambia kwamba wakutane Kigoma mwisho wa reli, ili basi aende akashuhudie jinsi gani mnyama anavyokuwa mkali, hasa akilitazama kombe likiwa pale mezani.
Kigoma.